So Marioo jana alikuwa anazindua album yake ya Son of God and walifika wasanii wengi kumsupport akiwemo Elizabeth Michael, wengi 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 sana. So ya kama kawaida kukitokea kitu kama hicho, interviews za hapa na pale hazikosi mambo ya kudadavua mambo ya ndani, umbea undani, kutaka kujua kinachoendelea. Hayakosekani. Kwa hiyo kama kawaida wanahabari walimuuliza Kajala kuhusiana na tetesi zinazoendelea mitandaoni kwamba amepokea posa ya Kajala, amepokea posa ya Paula kutoka kwa Marioo. So Kajala alifunguka mengi sana ikiwemo ukweli kuhusu hizo tetesi, na pia akagusia kwamba walimuuliza kwa sababu kuna utofauti wa dini kati ya Marioo na Paula, itakuwaje? Je, anamruhusu Paula kubadilisha dini ama itakuwaje iwapo watafunga ndoa? Lakini Kajala alisema kwamba Paula amekuwa mtu mzima, ana miaka 18 and above, so ikifikia kiwango cha miaka hiyo mtu ana uhuru wa kudecide kama anataka yeye mwenyewe kufanya kitu gani kile ambacho anaona ni right. So amesema kwamba hana pingamizi iwapo Paula atabadili dini anakuwa Muislamu ili aweze kuoleka na Marioo. Lakini pia aliulizwa kama angependa sana kumuona Paula na Marioo wakioana, na akasema kwamba it's fine, yani yeye hana tatizo kwa sababu ni watu ambao tayari wanapendana, wako kwenye mahusiano, alafu pia wamepata mtoto tayari, so kimebaki nini sasa? Kama wanataka kuoana waoane, yeye atabariki tu, hana pingamizi. So hii hapa video nimekusogezea umsikie Kajala mwenyewe akifunguka.
Na kuna tetesi kwamba umepokea posa, ni kweli?
No comment.
Ila unatamani aingie kwenye ndoa binti yako?
Ni jambo la heri kwa sababu kama watu wameshazaa wamepata mtoto, why not wakioana? Ni kitu kizuri.
Dini haikukatazi. Dini ya Marioo ni Muislamu, wewe unajua ni Mkristo mzuri, unaenda kanisani.
Unajua mtoto anaambiwa akishafikisha miaka 18 ana uwezo wa kudecide anataka kuwa labda anataka kuwa na mzazi gani, anataka kuwa na dini gani. Kwa Paula ana haki. Kama anataka kuwa Mkristo watafunga bomani. Kama atabadilisha mfuate Marioo basi watakuwa Muislamu.
Enjoy sana. Juzi nilipenda ulimnunulia viatu bana Paula. Nani Marioo?
Yeah. Yeah,
Ulispend kama kiasi gani?
Siwezi kusema lakini mara nyingi sana anafanya hivyo.
Ukiachana na yeye mjukuu wako pia unafanyaga hivyo kumnunulia nunulia viatu?
Yaani yanaweza akaja hata mabegi 6, ni yote ni amala.
Asante, enjoy bana.
So kama ulivyomsikia Kajala hapo akiongea kuhusiana na story hiyo ambayo nimekuelezea hapo kuhusiana na ndoa ya Marioo na mtoto wake Paula. Nikusihi tu uniwekee comment yako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose ku like na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi zaidi. Hii ni Mkaza TV na mimi ni Mkaza. Tupatane wakati mwingine. Bye bye.